Imetuleta hapa kotini leo. Kesi yetu ingefaa ikuwe leo hapa kotini, lakini naona haijaletwa kotini. Kuhusu kesi, huyu ni mimi ndio supervisor wake, anaitwa Duke Onkare ambaye anafanya pia Mohan Galot. Ni deaf ambaye asikii na hawezi ongea, so pia ni my colleague pia. So tarehe 28 mwezi wa tatu 2020 he was assaulted by two people, ambaye mmoja wao alipewa cash bail akatoroka, mwingine akapewa leave alirudi juzi about one week ago. So tumekuwa tukifuatilia from mwezi wa tatu mpaka leo, tumekuwa tukifuatilia hii kesi for justice ya Duke. Every time tunajaribu kufuatilia hii kesi kuna hindrance. Na we suspect one of the prominent businessman ako behind hii kesi yake. So what we need a lot is just justice for Duke. Hata kama ni kiziwi ama ni asikii, nataka tu justice.
Siku ya leo tuko hapa kotini tukiwa tulikuwa nakuja kusikiza kitu nini, kesi moja ya disabled mmoja ambaye haki yake amedhulumiwa kwa sababu alipigwa na mkubwa ya Galot Estate, alipigwa akaumizwa kichwa, akaumizwa wapi, na haki yake haijapatikana. Niko na P3 yake hapa ambaye kutoka siku ile ambaye alipigwa na imejazwa na daktari, lakini haki yake imekosa kupatikana, sababu sisi tunaona wakati huu kesi zote za wale watu ambaye wamedhulumiwa inaenda inaishia katika police station. Kwa hivyo sisi tunataka haki ya huyu binadamu ipatikane, na tukiuliza hata wale ambaye disabled wengine haki zao zimekosa kupatikana sababu ya yale mambo ambaye iko katika nchi hii ya Kenya, tunataka ya kwamba yote serikali ichukue hatua ya dharura katika wale ambaye IOs ambaye hawapeleki hizi kesi kotini.